Mechi imemalizika katika dimba ya Benjamin Mkapa na Yanga wametoka sare. Mchezo huu utachezwa tena tarehe 5 mwezi wa 4. Makocha wote wawili walizungumza na waandishi wa habari. Tukianza na kocha Mamelodi Sundowns, yeye alisema kuwa ulikuwa mchezo mgumu, lakini pia anaifahamu Yanga, ndio maana aliamua kucheza mchezo huu ili kuhakikisha kwamba wasipoteze au wasiruhusu goli katika mchezo huo, na kitu ambacho amefanikiwa. Lakini pia anaamini kwamba watafanya vizuri watakapokuwa nyumbani, lakini pia anaiheshimu Yanga na anajua Yanga wanaweza kufanya kitu chochote wakati wowote. Kocha Miguel Gamondi na yeye alizungumza na waandishi wa habari katika mchezo huo baada ya kumalizika kwa kupata sare hiyo ya kutokufungana. Miguel Gamondi, kocha wa Yanga, na yeye alizungumza maelezo yafuatayo katika na waandishi wa habari. Alisema kuwa leo ilikuwa ni vita ya kimbinu. Mamelodi Sundowns lazima ucheze nao vile wanapowezesha mipira eneo lao ili uwafuate, na ukiwafuata wana uwezo mkubwa wa kuipiga pasi hatari za mbali na kuwazuru. Kwa hivyo tulilazimika kucheza vile. Kwa hivyo tumepata draw, lakini tulitamani kushinda mchezo huo. Lakini kumbuka kuwa Mamelodi ni timu ngumu na ni timu hatari katika bara hili la Afrika. Miguel Gamondi alimaliza hivyo. Usisahau kushare video hii.